وبركاته. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن جميع صحابة رسول الله أجمعين، وخاصة منهم أبو بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن جميع صحابة رسول الله أجمعين رضي الله تعالى عنهم أجمعين. أولئك رجال قال فيهم صلى الله عليه وسلم: لا تسبوا أصحابي فوالذي نفس محمد بيده لو أن أحدكم أنفق مثل أحد ذهبا ما بلغ مد أحدهم ولا نصيفة، وفي رواية ولا نصفه. وقال صلى الله عليه وسلم: إن الله اختارني واختار أصحابي فجعلهم أنصاري وجعلهم أصهاري، وإنه سيأتي قوم ينتقصونهم ألا فلا تصلوا معهم، ألا فلا تصلوا عليهم، ألا فلا تناكحوهم، ألا فلا تنكحوا إليهم، عليهم حلت لعنة الله، فلعنة الله على كل من سب أصحاب رسول الله صلى الله عليه wasallam. Ndugu zangu katika iman, leo tukiwa tunamaliza kumi la kwanza na kuingia katika kumi la pili, na leo tunaimaliza Suratul Haqa, tunaanzia na aya ya 35. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipokuwa aya ya 35, hapana, tunaanza na aya ya 28 ambapo ndipo tulipoishia, au 24 tunaanza leo. Wa amma man utiya kitabahu bishimalihi fayaqulu ya laitani lam uta kitabiya wa lam adri ma hisabiya ya laitaha kanat alqadiya ma aghna anni maliya halaka anni sultaniya khudhuhu faghulluhu thumma aljahima salluhu thumma fi silsilatin dhar'uha 70 dhira'an faslukuhu innahu kana la yu'minu billahi alazim wala yahuddu ala ta'amil miskin. Allah subhanahu wa ta'ala, aya tuliyoishia jana, aya ya 24, watu wa peponi, watu wema ambao walikufa na matendo mema, waliyafanya matendo mema wakiwa hai hapa duniani, walifanya mema kwa mali zao, kwa afya zao, kwa miili zao, na kwa kutumia umashuhuri wao wakayafanya mambo mema. Wao wenyewe hawakuwa na uwezo wa kufanya mambo mema, lakini wakawashawishi watu wenye uwezo wafanye mema, wakawapelekea habari wafanye mema, pamoja na kuwa yeye mwenyewe hana uwezo, lakini wale watu wenye uwezo wakawa wamehamasika, wameingiwa na imani, wakaweza kufanya mambo mema. Sasa Allah anasema wataambiwa kulu washrabu hani'an bima aslaftum fil ayami alkhaliya, kuleni katika pepo na mnywe katika pepo, hani'an, hali ya kuwa ni malipo kutoka kwa Mwenyezi Mungu kwenu nyinyi kwa matendo mliyoyafanya katika miaka iliyopita. Mwenyezi Mungu amesema ayyam, fil ayami alkhaliya, katika masiku yaliyopita. Maana yake ni kwamba hapa duniani kwa umri tunaoishi, hata kama mimi na wewe tutaishi miaka 130, lakini kwa Mwenyezi Mungu ni sawasawa na masiku. Ndio maana akasema fil ayami alkhaliya. Na Allah katika Suratul Hajji sura 22 aya 47, Allah akasema wa inna yawman inda rabbika ka alfi sanatin mimma ta'udun, hakika siku moja kwa Mwenyezi Mungu, siku moja tuseme kama leo ni Alhamis, basi kama itakuwa ni Alhamisi kwa Mwenyezi Mungu ni sawasawa na miaka 1000 ya hapa duniani tunayohesabu. Sasa Allah akasema fil ayami alkhaliya, Kuleni na mnywe, ili ni malipo yale ambayo mliyofanya katika masiku yaliyopita. Mwenyezi Mungu atujalie tupate taufiki, atupe taufiki tuweze kufanya matendo mema. Ndugu zangu, kila mmoja ajitahidi kwa uwezo wake na kwa nafasi yake. Hata kama wewe huna, basi una rafiki yako na jirani yako, ima ni ndugu yako, dada yako, kaka yako, jamaa yako, mmezoeana, basi unamuona ana uwezo, mpelekee taarifa ya kufanya jambo jema. Basi anafanya jambo jema, yeye analipwa malipo yaliyokuwa yote, na wewe unalipwa kwa sababu umechangia kuhamasisha mambo mema. Addalu ala alkhairi kafailihi, yule ambaye ni sababu ya kufanywa mambo mema basi ni sawasawa na yule aliyefanya. Sasa Allah anasema wa amma man utiya kitabahu bishimalihi, ama yule ambaye atakayepewa daftari la matendo yake siku ya Kiyama, siku ya Kiyama, bishimalihi, kwa mkono wake wa kushoto. Yule malaika atakuwa na daftari la yule bwana au yule dada, atampa kwa mkono wa kushoto, na yule bwana naye atapokea kwa mkono wa kushoto, wala hutoweza kupokea kwa mkono wa kulia, hutoweza kabisa, utapokea kwa mkono wa kushoto. Ama yule ambaye atakayepewa daftari lake la matendo kwa mkono wake wa kushoto, fayaqulu, atasema kwa majuto, ya laitani, maskini jamani, ole wangu, lam uta kitabia, bora nisingelipewa daftari langu ili, walam adri ma hisabia, na bora nisingelijua kwamba mimi hesabu yangu itakuwa nini, kwamba nitahesabiwa namna gani. Ya laitaha, ole wangu, kanat alqadhiya, bora haya yote yangekuwa yamekwisha. Ma aghna anni maliya, hazikunisaidia mali zangu mimi, hazikunisaidia mali zangu nilizokuwa nazo. Ma aghna anni maliya, hazikunisaidia mali zangu, kwa mali aliyokuwa nazo hakuweza kuzitoa katika njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ya laitaha kanat alqadhiya. Qurtubi akasema yatamanna almauta, anatamani bora afe, anatamani arudi afe tena. Ya laitani lam uta kitabia wa lam adri ma hisabia, ya laitaha kanat alqadhiya ma aghna anni maliya, haikunisaidia mimi mali yangu. Halaka anni sultania. Qurtubi rahimahullah anasema tafsiru Ibn Abbas, akasema Ibn Abbas halakat anni hujjati, kwamba hoja zangu, ujanja wangu, maneno yangu, mambo yangu yote yameangamia. Halaka anni sultania, umashuhuri wangu wote, nguvu zangu zote, mapepe yangu yote, wale chawa wangu wote, ujanja niliokuwa nao duniani, natangazwa, nazungumzwa. Halaka anni sultania, itakuwa hana kitu. Qala Ibn Zaid, yani sultania fi dunya alladhi huwa almulk, yani atasema ule ufalme aliyekuwa nao hapa duniani umekwisha. Wa kana hadha arrajulu muta'an fi ashabihi, huyu bana alikuwa anasikizwa, yani watu walikuwa akisema jambo wanalifata, akisema jambo wanalifata. Mwenyezi Mungu atatoa amri, khudhuhu, mkamateni. Wanaambiwa malaika wale wa motoni, khudhuhu, mkamateni huyu jamaa, faghulluhu, na mumfunge minyororo. Qurtubi anasema yabtadiru 100,000 malak, atavamiwa na malaika 100,000. Thumma tujmaa yaduhu ila unuqihi, kisha itafungwa mikono yake kwenye shingo lake, atafungwa kwenye shingo lake. Ndipo pale faghulluhu, yani shudduhu bil aghlali, mfungeni kwa minyororo. Kisha baada ya hapo thumma aljahima salluhu, kisha mtupeni katika moto wa jahim, katika moto wa jahannam, mtupeni katika moto wa jahannam. Na jahim taajjuju annar, ni moto unaochemka. Wa jahannam ismun linari llahi almuqada, kama ilivyo katika Almufradat fi Gharib alquran ya Abul Qasim Ar-Raghib Al-Asfahani rahimahullah. Kwa hiyo atawekwa katika moto unaitwa jahim. Thumma sallu, kisha mumuingize humo ndani. Ij'aluhu yasla aljahim, mwekeni humo apate kuchomwa na moto. Thumma, baada ya hapo, fi silsilatin, Mfungeni katika minyororo. Dhar'uha, dhar'uha, urefu wake sab'una dhira'an, sab'una dhira'an. Na wanasema wataalamu wa lugha na wafiki wa vipimo vya viungo vya wanadamu, wanasema adhira'u ma baina tarafi almirfaqain au almirfaq ila tarafi alusbu'i alwusta. Dhiraa ni kutoka katika sehemu hii ya kongo hii ya kutawadhia mpaka katika kidole cha hapa, yani kutoka hapa mpaka hapa, hii ndio inaitwa dhiraa, hii ndio inaitwa dhiraa. Kwa hiyo atafungwa na minyororo ambaye dharuha, ukubwa wake, upana wake, sab'una dhira'an, Allahu a'lamu bi ayyi dhira'in, qalahu al-Hasan. Qurtubi akanukuu kauli ya Hasan akasema Allah ndiye anayejua hiyo dhiraa itakuwa ni dhiraa ya namna gani. Waqala Ibn Abbas sab'una dhira'an bidhira'i al-malak, atafungwa kwa minyororo yenye urefu wa dhiraa 70 kulingana na ukubwa wa yule malaika. Waqala Muqatil, Muqatil anasema lau anna halqatan minha wudi'at ala dhurwatin au ala dhirwati jabalin ladhaba kama yadhubu risas au rasas. Muqatil rahimahullah anaitafsiri aya thumma fi silsilatin dhar'uha sab'una dhiraa, kisha afungwe katika minyororo yenye urefu wa dhiraa 70. Muqatil akasema lau anna halqatan minha, itakuwa kipande kimoja cha ule mnyororo atakayefungwa yule mtu wa motoni, wudi'at, kikawekwa kile kipande, ala dhirwatin jabal, kikawekwa juu ya mlima. Kwa mfano huu ndio mlima hapa hapa juu, kachukuliwa kile kipande kikawekwa hapa, ladhaba, ladhaba, ule mlima ungeyayuka, kama yadhubu rasas, kama vile chuma kinavyokuwa kinayayushwa. Waqala Ka'b, Imam Ka'b rahimahullah akasema inna halqata min as-silsila, hakika mnyororo mmoja katika hiyo, qala Allahu ta'ala dhar'uha sab'una dhira'an anna halqatan minha mithlu jami'u hadid ad-dunya, yani mnyororo mmoja ukubwa wake ni sawasawa na minyororo ya hapa duniani. Hii watafungwa watu wa motoni, sab'una dhira'an. Huyu bana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kosa lake nini? Abusha akasema faslukuhu, faslukuhu, kisha muingize hapa. Ina maana kwanza anafungwa minyororo, baada ya kufungwa minyororo anaingizwa katika jahannam. Qala Sufyanu rahimahullah, Imamu Sufyani akasema balaghana, tumepata kusomewa na wanachuoni, annaha tadkhulu fi duburihi, ule mnyororo au tudkhalu fi duburihi, ule mnyororo utaingizwa katika sehemu yake ya haja kubwa, hata takhruja min fihi, mpaka ule mnyororo utakuja kutokea kinywani. Huo ni mtu wa motoni huo. Ule mnyororo unaingizwa sehemu ya haja kubwa, ima ni mwanamume, mwanamke, mtu mashuhuri, mtu mkubwa, alikuwa na nini, ule mnyororo unaingizwa sehemu ya haja kubwa na unakuja kutokea kinywani. Hiyo ni adhabu ambayo atapewa huyo mtu. Wa fi riwayat wa fi al-akhbar ukhra annaha tudkhalu min duburihi, ule mnyororo utaingizwa katika sehemu ya haja kubwa, watakhruju min mankharaihi, kisha utatoka katika tundu zake za pua. Hiyo yote ni aina ya adhabu. Faslukuhu, muingizeni humo katika huo moto. Kosa lake ni nini? Huyu aliyepewa daftari kwa mkono wa kushoto, kosa lake ni nini? Mwenyezi Mungu anayataja makosa. Kwanza, innahu, huyu bwana, kana la yu'minu billahi alazim, alikuwa hamwamini Mwenyezi Mungu mtukufu. Hii ni adhabu, ina maana ya makafiri. Yoyote ambaye haamini kwamba Allah yupo na haamini kwamba Mungu ni mmoja, ana Mungu wake mwingine yeye, ima mbuzi au kondoo au mtu au mama, akawa anaamini kwamba kuna waungu wa namna hiyo, huyu kana la yu'minu billahi alazim, alikuwa hamwamini Mwenyezi Mungu mtukufu. Hiyo ni kosa la kwanza. Kosa la pili, wala yahuddu ala ta'ami almiskin. Qurtubi rahimahullah akasema ay ala al-it'am, kwamba alikuwa hajipi msisitizo, alikuwa hajipi msisitizo katika kuwalisha maskini, alikuwa hajipi msisitizo katika kuwalisha maskini.
Alikuwa na uwezo wa kulisha maskini, alikuwa na uwezo wa kufanya chochote, lakini mali yake haikufanya chochote kile. Kwa hiyo mali yake aliiweka, amechezea mambo yake mengine, amefanya mambo mengine, amechezea mambo mengine, mali yake haikufanya chochote. Kwa hiyo yule ambaye mali yake hakuitoa katika sadaka, katika khairat, basi huyu adhabu yake ni hii. Ndio maana ndugu zangu, mnawaona baadhi ya kina baba wengine na kina mama wengine wanapambana katika kufanya khairat nchi mbalimbali duniani, mpaka hapa hapa ndani ya nchi yetu wanafanya khairati, wanatoa sadakati, wanawalisha watu, wanawafutarisha watu, wanawakidhia watu haja zao, shida zao. Wengine wanafikia pahala mpaka watu wanawachukulia viwanja vya majumba, wengine mpaka anakuwa anachukua dhamana kwamba hiyo nyumba nakupa wewe, kaa hapo, ama anamwambia tafuta nyumba nitakujengea, au tafuta nyumba nikununulie. Huyu anamnunulia nyumba mwenzake hapa duniani, anajengewa mjengo huko peponi. La ilaha illa Allah. Haya yakizungumzwa namna hii watu hawayaamini, lakini pale mtu atakapokuwa anatamani tena, laula an akhartani ila ajalin qarib, natamani ungenichelewesha kidogo, usitoe roho yangu mpaka muda kidogo, fa asaddaq, nitatoa sana sadaqa, wa akun min as-salihin, nitakuwa katika watu wema. Wapi baba, ishapita hiyo, imekwenda hiyo, hairudi tena. Kwa hiyo watu washindane katika kujenga misikiti, katika kujenga madaris za kufundisha Qur'an, washindane watu katika kuangalia usafi wa misikiti, majumba ya Allah, kuangalia maji ya kutawadha, waja wa Mwenyezi Mungu wanatawadha ili wamtaje Allah na wamsalie Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtu ametawadha maji uliochimba wewe kisima, anakaa pale anasema subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah wallahu akbar, subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arshihi wa midada kalimati. Lakini wewe ni chanzo, umempa maji, ametawadha, amejitaharisha, wewe umemwekea zulia, wewe umemwekea umeme, wewe umemwekea AC, wewe umemwekea mazingira ya kufanya ibada. Sasa huyu alikuwa wala yahuddu ala taami almiskin, alikuwa hawasisitizi watu kuwalisha maskini, yeye mwenyewe. Wailun lilmutaffifin araita alladhi yukadhibu biddin fadhalika alladhi yad'u alyatim wala yahuddu ala taami almiskin, haisisitizi nafsi yake wala hawasisitizi wengine kuwalisha maskini. Ndugu zangu tupambane, ndugu zangu tupambane, tutoe sadaka, tufanye khairat. Wewe fanya khairati, wewe fanya mambo mema, angalia mbele, usimwangalie huyu uliyempa wewe. Midhali umemsaidia, umemfuturisha, umemwondolea dhiki yake, umejua, amekwambia, umepata habari, kuna rafiki yako amekwambia, au kuna ndugu yako, kuna jamaa yako kwamba bwana panahitajika jambo fulani, ukasema sawa, nipe muda kidogo, alafu unafanya. Wewe umemfanyia jambo fulani, umemfanyia jambo fulani, umewatafuta watoto hawana uwezo, umewasomesha, umekwenda katika shule hizi, umezungumza na maheadmaster, umewalipia ada, ama unamwambia imamu wewe na imamu wewe na imamu wewe, mimi dhamana kwangu, wewe tafuta utakaa wapi, wewe utatafuta wapi, wewe utajenga wapi, tafuta nyumba, unawalipia. Watu wenye uwezo Waislamu wa namna hii kufanya haya wapo, wapo. Lakini ukimuona mtu anayeyafanya haya, basi huyu si wa kawaida, si wa kawaida katika ummati Muhammad, ni katika watu wema. Si tutamuona mtu wa kawaida tutamdharau, au wengine wanatoa kujionesha onesha. Sio kazi yako ndugu yangu, shughulika na yako. Balil insanu ala nafsihi basira, man amila saliha fali nafsihi wa man asaa fa alaiha. Kwa hiyo amefanya mema kwa ajili ya nafsi yake, sio kwa ajili ya wewe kumsema. Sasa hapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, baada ya kuwa huyu mtu amefanya mambo mema, sawa, amefanya mambo mema, lakini huyu hakufanya mema, mali yake aliibana. Chukua mtu ambaye ana pesa lakini anadhamini vitu vya ajabu ajabu duniani, anadhamini michezo, sijui anadhamini vitu gani, sijui anadhamini mambo ya ajabu ajabu. Sasa Allah anasema huyu bwana sasa ameshafungwa kamba, minyororo, anaingizwa motoni. Allah anasema falaisa alyawma hahuna hamim, falaisa alyawma hahuna hamim. Qala al-Qurtubi rahimahullah, laysa lahu qaribun yariqu lahu wa yadfa'u anhu, Hatopatikana rafiki wala ndugu wa kuja kumtetea katika hii adhabu, kwamba atokee mtu kwamba mimi namtetea, mimi namfanyia hivi, hakuna. Falaisa lahu alyawma hahuna hamim. Alitakiwa awaweke watu watakaokuja kumtetea, na watakaokuja kumtetea ni nani? Ni yale mambo mema. Ndio maana mtu anapokuwa amezikwa, akiwekwa kaburini, anapowekwa kaburini mtu aliyekufa, malaika wanaingia, wanakuja upande wa kichwani, swala tano zinawaambia wale malaika, huyu jamaa msimsogelee, ma qibali madkhalun, upande wangu mimi hakuna sehemu ya kuja kumwadhibu bana. Wanakuja upande wa miguuni, miguuni wanaambiwa ma qibali madkhalun, wanakuta kuna mambo mema, wanakuta kuliani malaika, kuna zaka, kuna saum, kuna nini, mambo ya kheri aliyoyafanya, aliwasaidia watu, alifanya mambo mema. Wale malaika baada ya kuona kwamba huyu bwana haadhibiki, hapigiki, hateseki, wanamwambia ka fayajlis waqad muthlat lahu shams ghurubaha, anaonyeshwa kama jua limezama kaburini, wakati watu wameshaondoka. Anaulizwa habari ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, huko amefaulu, huko alisali, alifunga, alitoa zaka alipofikia kiwango cha kutoa zaka, alikwenda haji, sawa, alifanya khairat, aliwasaidia watu mambo mbalimbali. Sasa wanakuja kwa Mtume huko, wanamuuliza, unamjua huyo mtu? Hadha rajul kana fikum, unamjua huyu mtu ambaye mlikuwa naye? Yeye mwenyewe atauliza, atawauliza Muhammad, mnaniuliza kuhusu Muhammad? Akamwambia naam. Akamwambia hadha rasulullah nabiyullah. Atawaeleza sifa zote, wataambia basi tulia. Inaondolewa ile pazia, inafunguliwa namna hii. Ishafunguliwa ile pazia, anaonyeshwa hadha manziluka, hiyo ndiyo nyumba yako, makazi yako, pala pazuri, nyumba nzuri sana, ina kila kitu, kila kitu, kila kitu kipo pale, sababu ana mambo mema aliyafanya, anaona kila kitu. Inabakia ile pazia iko wazi, kisha inaonyeshwa pazia ya pili, anaonyeshwa moto, anaambia unaona pale moto unavyowaka ule na yale mateso pale, ndio nyumbani kwako kama ungekufa unamwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kisha anaambiwa ishi maisha mema moja kwa moja, anakuwa katika starehe, anasubiri kiyama tu, na siku ya kiyama moja kwa moja anakwenda zake moja kwa moja mpaka peponi, kwa sababu alifanya nini? Alifanya mambo mema hapa duniani. Lakini huyu ambaye alifanya mambo mabaya, hakuwalisha maskini, hakufanya mambo mema, aligharimia bonanza, sijui flavor, sijui madude gani, sijui mambo ya michezo, sijui mambo ya kupambana, sijui mambo ya kuvutana kamba, huyu atakuwa na mchezo mzito sana, kwa sababu mali yake hakuweza kuitoa katika njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa anaambiwa falaisa alyawma hahuna hamim, leo hapa hana ndugu. Hamim qaribun alladhi yahmik, huyu ni ndugu wa karibu sana ambaye anaweza kukuhami. Allah akasema wala taamun, wala hatopewa chakula chochote hapa motoni, illa min ghislin, isipokuwa ni chakula cha aina ya ghislin. Qala ad-Dhahhak war-Rabi' ibn Anas huwa shajarun yaakuluhu ahlu an-nar, huu ni mti ambao watu wa motoni wataula. Hiyo ni tafsiri ya kwanza. Tafsiri ya pili, ghislin huwa sadidu ahlu an-nar sa'il min juruhihim wa furujihim. Abdullah ibn Abbas anasema ghislin ni juisi, ni fruti watakayokunywa watu wa motoni, itakayokuwa yani ule usaha na damu vimeoza na inatoka katika furuji, katika sehemu za siri nako kumeoza, itakuwa ndio juice na fruti yenye nyama nyama anapewa mtu wa motoni. La yadhuquna fiha bardan wala sharaba illa hamiman wa ghassaqa. Watu wa motoni la yadhuquna fiha bardan wala sharaba, watu wa motoni hawatokunywa kinywaji cha aina yoyote cha baridi, cha aina yoyote, cha aina yoyote, illa hamiman, isipokuwa ni maji ya moto sana, ule mvuke wake ukipata kwenye ngozi nyama inadondoka. Wa ghassaqa, na usaha na damu vya watu wa motoni vinawatoka, ndio atakuwa ananyweshwa, anapewa kwenye glasi, glasi yenyewe moto, usaha wenye juisi yenyewe moto, naye anaungua. Manake ni kwamba anaungua, nyama zinatiririka, na wala kufa hafi, Na anaonja na anakumbushwa, anaonyeshwa yale yote aliyoyafanya, yale yote aliyoyafanya. Amekufa bila kusali, amekufa anaua watu, amekaba watu, amewapiga watu bastola, amewalisha watu sumu, amedhulumu mali za watu, amewawekea watu mambo ya ajabu ajabu, amewasingizia watu kesi wasizokuwa nazo, amechukua mme wa mtu, amechukua mke wa mtu, alikuwa anadanga huyu, hajaoa hajaolewa, anadanga huyu, naye alikuwa anaruka usiku mwanga, huyu msambizi, wanasema watu wa Kigoma. Alikuwa na kabwitunge, watu wa Kigoma wanasema, huku mnasema ndondocha. Huyu bana, wala taamun illa min ghislin, hatakuwa na chakula isipokuwa ghislin, ambao ni usaha, usaha na damu vilivyooza, ndivyo atakavyonyweshwa huyu mtu. Allah tuepushe na haya. Wala taam la yaakuluhu illa alkhati'un, wala taamun ay walaysa lahum taamun yantafi'una bihi, hawatakuwa na chakula ambacho kitawasaidia. Watu wa peponi huko wanakula matunda, wanakula vyakula mbalimbali, upepo, AC full, wanatoka wanakwenda auti, wanakwenda katika siku ya Ijumaa, wanakwenda sokoni siku kama kesho, manake siku ya Kiyama peponi itakuwa kuna soko linaitwa soko la siku ya Ijumaa. Watu wa peponi watakwenda kila Ijumaa, wanamume watatoka, wakifika kule watavumiwa na upepo wa upande wa kaskazini, utakuwa ule upepo unapuliza nyuso zao na nguo zao. Watakaporudi wamekuwa wazuri sana. Wake zao watauliza, mbona mmekuwa wazuri? Na waume nao watawaambia wake zetu, na nyinyi mmekuwa wazuri. Maisha yanakwenda. Ijumaa ijayo watu wanakula wanakunywa ndani ya pepo. Ndani ya pepo hakuna kodi ya nyumba, hakuna kodi ya umeme, hakuna luku, hakuna mgao, hakuna mgao wa maji, hakuna upepo mwingine tena, hakuna mende, hakuna uchafu, hakuna mbu, hakuna kugongewa mlango, kuibiwa. Hiyo ni pepo. Salaman salaman, itakuwa ni amani, amani, amani katika pepo. Lakini ndugu zangu, haya tunasikia kama mawaidha. Mashaka mbalimbali, ndugu zangu, Allah wahifadhi mashaka wenzangu, wanazungumza mambo kama haya. Ina maana kule unapomsikia shekhe yoyote anazungumza mambo kama haya, basi we chukua moja, hili mimi nitaishi nalo kwa uwezo wangu. Ikipungua nitafanya ninachoweza, ikiongezeka nitafanya kile ninachoweza kilichoongezeka. Sawa. Kwa hiyo tuishi namna hii. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala asema la yaakuluhu illa alkhati'un, qala al-Qurtubi illa almudhnibun, qala Ibn Abbas yani almushrikin. La yaakuluhu, hiki chakula hakitoliwa isipokuwa na watu wenye madhambi. Qurtubi akasema almudhnibun, Abdullah ibn Abbas akasema almushrikun, washirikina. Ina maana kila atakayeingia motoni hiki ndio chakula chake, hiki ndiyo chakula chake, illa alkhati'un, ambayo ni ghislin. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala anasema fala uqsimu bima tubsirun, enyi wanadamu, kupitia hii Qur'an na kupitia mtume wenu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, fala uqsim bima tubsirun, almaana uqsimu bil ashya'a kulla ma tarawna minha wa ma la tarawun. Mwenyezi Mungu anaviapia vitu mnavyoviona na msivyoviona. Mwenyezi Mungu anaviapia vitu mnavyoviona na msivyoviona. Mwenyezi Mungu ana uwezo kukiapia chochote akitakacho. Wal asri, Allah ameapia wakati wal asri, innal insana lafi khusr. Allah akaapia wakati wa alfajiri, wal fajr, na apia wakati wa alfajiri, walayalin ashr, na masiku 10, walayalin ashr, na masiku 10. Sasa hapa masiku 10, baadhi ya wanachuoni wakasema masiku 10 ya mwezi wa Ramadhani ya mwisho, wengine wakasema ni masiku 10 yale ya mwezi wa mfungo tatu. Fala uqsim bima tubsirun, ninaviapia vile mnavyoviona. Hapa tukisema tuapie ukuta tunauona. Allah akasema wama la tubsirun, na vile msivyoviona. Hapa kuna majini hamuwaoni, lakini majini wao wanatuona sisi vizuri, na wamekana jirani na nyinyi, na wao wanasikiliza darsa hapa. Wapo Kipata, wapo Idrisa, pahala ambapo kuna maneno ya Mwenyezi Mungu na Mtume, wapo majini ambao ni wale majini Waislamu.
Na kuna majini makafiri wapo, na kuna majini walevi wapo, kuna majini wa mateja wapo, kuna majini wakabaji wapo, kama tulivyokuwa sisi wanadamu, na wao wapo. Lakini wapo majini wema sana, wema sana, wacha Mungu, wanamume kwa wanawake, na wanakuwa wanakutana na sisi katika baadhi ya maeneo ambayo sisi hatuwaoni, na kuna baadhi ya mambo ambayo yanatokea ya hatari, kwa sababu majini hawa ni Waislamu. Almu'min akhul mu'min, mu'min Muislam ndugu yake ni Muislamu. Kuna baadhi ya mambo ambayo wao anawahi kuyaona, we huyaoni, yeye anasimama pale kuyaziwia. Hawa ni majini, tunakutana nao maeneo mbalimbali, tunakutana nao mbalimbali. Ndio maana Mtume akasema man kharaja min baitihi, Muislamu akitoka nyumbani kwake akasoma uradi huu, bismillahi tawakkaltu ala Allahi la haula wala quwwata illa billah Allahumma inni a'udhu bika an adilla au udalla au azilla au uzalla au adhlima au udhlama au ajhala au yujhala alayya bismillahi amantu billah i'tasamtu billah tawakkaltu ala Allah la haula wala quwwata illa billah. Anapotoka nje tu, wale mashaitani, wale majini wakorofi wakorofi, wale watata watata, na shaitani wanawaambia wale vijana wake, ambia wuqita wakufita, wuqita, umeshakingwa, wakufita, na umeshapewa ulinzi wa kutosha. Watanaha anhu shaitan, mashaitani wanakaa pembeni. Akipita hapa anaambia, je, jamaa kaa pembeni, huyu jamaa hafai huyo, anaweza akakuua huyo, mwache aondoke. Sababu unakuwa unatembea na malaika wameshika silaha, kama vile Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuambia, Muislamu anaposema la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulk wa lahul hamd wa huwa ala kulli shay'in qadir. Narudia tena, la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulk wa lahul hamd wa huwa ala kulli shay'in qadir. Narudia tena, la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulk wa lahul hamd wa huwa ala kulli shay'in qadir. Narudia tena, la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulk wa lahul hamd wa huwa ala kulli shay'in qadir. Ukisoma uradi huu mara 100 kwa siku, unafutiwa madhambi 100, unaandikiwa thawabu 100, unapandishwa daraja 100, unapata thawabu za kuwakomboa watoto wa Ibrahim 10. Halafu wanakuwepo malaika musallaha wenye silaha, wanakuwa wanatembea na wewe kutwa nzima. La ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Tena la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Uradi huu unausoma mara moja na mara samani mara 100 kwa siku, kwa siku. Alafu uradi mwingine subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi wa bihamdihi. Tusome pamoja, subhanallahi wa bihamdihi, tena subhanallahi wa bihamdihi, tena subhanallahi wa bihamdihi, tena subhanallahi. Ukisoma uradi huu, hadithi katika Sahihi Muslim na Bukhari, Mtume anasema ukisema subhanallahi wa bihamdihi kwa siku mara 100, huttat khatayahu wa in kanat mithla zabadil bahr, anafutiwa madhambi yake msomaji uradi huu hata kama ni kama povu la bahari. Uradi mwepesi tu, subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi wa bihamdihi, kule la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Hapa Mwenyezi Mungu anasema fala uqsim bima tubsirun, na viapia vile ambavyo mnavyoviona, wama la tubsirun, na vile msivyoviona. Kwa hiyo malaika unakabidhiwa, huwaoni, lakini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alishasema kwamba wanakuja kukulinda. Pamoja na kuwa wale malaika wanakulinda, usitembee katika sehemu za hatari hatari, chukua tahadhari, sawa? Chukua tahadhari, sawa? Kwanza wewe mwenyewe weka tahadhari. Sahaba mmoja alikwenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na ngamia wake, kama kwenye darasa hivi, akamchukua ile ngamia akamweka pale, alafu akaja akakaa hapo. Mtume akamwambia yule sahaba, Aqilha, mfunge farasi wako. Yule sahaba akamwambia, ya Rasulullah, yani huyu farasi akose adabu, aondoke mbele ya Mtume, aondoke hapa? Ah, inawezekana? Mtume akamwambia aqilha thumma tawakkal ala Allah, farasi wako kwanza mfunge, kisha mtegemee Allah. Tumeelewana vizuri? Kwanza kuwa muoga, alafu chukua tahadhari. Na uoga ndio akili, wasiwasi ndio akili. Ukimwona mtu ambaye si muoga, hana wasiwasi, ana matatizo ya akili. Hata Musa, Mtume Musa alayhi salam aliambiwa, ya Musa, ewe Musa, innal malaa ya'tamiruna bika liyaktuluk, bana kuna kikao huko kwa mheshimiwa Firaun, ikulu ya Firaun, wamekaa yeye na baraza lake na watu wa usalama wa Firaun. Leo unauawa Musa, fakhruj, ondoka, inni laka minan, ondoka Musa, nishakupa nasaha. Musa alifanya nini? Fakharaja khaifan yataraqab, akatoka yuko namna hii, akasepa mwanangu, ama akamsha popo ama akala nyama. Maana siku hizi mtu anakuaga nyama nyama, ushasikia hiyo nyama nyama, jamani naondoka, haya nyama nyama. Sasa vijana, yani kuna maneno mengine ukikaa mpaka unakaa unauliza eti nyama maana yake nini? Oya wewe acha ushamba huo. Maana jamaa anaaga huyo, ambia nyama nyama. Amsha popo. Sasa ukienda kwa ndugu zangu Kenya ukiwaambia bana aseme na amsha popo, au kwetu Kigoma umwambia nakwenda na amsha popo. Ah, bana unaamsha popo. Mbona popo hawajaruka? Ah, sio popo hao bana. Ambia maana yake naondoka. Sawa. Sasa pamoja na kuwa Mwenyezi Mungu anatoa ulinzi, na wewe chukua nini? Chukua tahadhari. Chukua tahadhari. Sasa wama la tubsirun, Allah akasema innahu laqawlu rasulin karim. Innahu, hakika hii Qur'an ni maneno ya mjumbe mtukufu aliyoletewa mjumbe mtukufu awafikishie. Qurtubi akasema qala Muqatil, sababu nuzuli hadhihi alaya, sababu ya kushuka hii aya, innahu laqawlu rasulin karim, aya 40. Sababu dhalika anna alwalid bin al-Mughira, huyu Walidi mtoto wa Mughira, Walidi mtoto wa Mughira qala, alieneza habari pale mjini, alieneza habari pale mjini, inna Muhammadan, hakika huyu Muhammad sahir, Muhammadi ni mchawi. Unaona hiyo, Muhammadi ni mchawi. Habari zikaenea Maka, Muhammadi mchawi, mchawi. Abu Jahli naye akaongeza, inna Muhammadan shair, Muhammadi ni mtunga mashairi, mzee wa mistari, mzee wa kuperform. Abu Jahli huyo. Waqala Uqba, Uqba naye akasema inna Muhammadan, hakika Muhammad kahin, ni kohani. Angalia mtume alivyotukana hivi. Unaweza ukathubutu kiongozi wa nchi kumtukana hivi? Naam, unaweza? Kitakachokukuta ni nini? Thubutu, jaribu uone. Hata Google anaweza akauliza, bwana huyu jamaa yuko wapi? Ambia sijui. Lakini mtume ameambiwa kahin, kohani, sahir, mchawi, mwanga, shair, tunga mashairi. Mtume Musa alayhi salamu aliambiwa adab, anabusha. Mtume Musa, habari zikaenea zote, vyombo vyote vya habari vya Firaun vikaeneza Mtume Musa ni mwanga. Sasa mtume ikaenezwa pale na pale nyumbani kwao mtume pale Maka, unachukua pale Jabal Abi Qubais na unakwenda unakwenda mpaka uwani wa nyumbani kwao mtume katika mlima unaitwa Jabal Khandama, na unakwenda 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 mpaka unakwenda katika mlima unaitwa Jabal Qu'aiqian, unakwenda unazunguka unazunguka mpaka Jabal Umar, unakwenda unazunguka unazunguka mpaka nyumbani kwa Abu Bakar, mpaka kwa Uthman. Walikuwa wanaeneza hizo habari mpaka pale mtume pale mjini, sababu mtume amezaliwa katikati ya Maka, mtoto wa mjini kabisa, jiji la Maka, mtoto wa Maka katikati nyumbani kwao. Sasa kama mitume wametukanwa namna hii, shekhe ukiambiwa shekhe majini sawa, ukiambiwa shekhe chawi sawa, ukiambiwa shekhe ubwabwa sawa, ukiambiwa shekhe videvu sawa, ukiambiwa shekhe vikanzu vifupi, we kula tu sema poa mwanangu, Mind, wewe endelea mbele. Almuhimu humtukani mtu, humsemi mtu, huchukui mali ya mtu, sawa, usipate tabu. Na kila mtu anavyokuwa anakutukana na anakusema vibaya, wakati unayoyasema ni yale anayoyataka Mungu, anakujazia katika akaunti yako, anakujazia katika akaunti yako. Sasa mtu mmoja alimfuata katika watu wema, akamfuata akamwambia, bana, kuna mtu anakusema huko. Akamwambia, kwani hakupatikana ibilisi yoyote akuja kuleta taarifa hizi mpaka upatikane wewe? Mwachene, ananijazia nini ukurasa wangu wa mema yangu. Sasa mtume akaambiwa innahu laqaulu rasulin karim, ndio ikashuka hii aya. Kwa nini ilishuka hii aya? Wakaambiwa kwamba haya ni maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, innahu laqaulu rasulin karim. Faqala Allahu azza wa jalla fala uqsim bima tubsirun wama la tubsirun innahu, yani hadha alquran laqaulu rasulin karim, ni maneno ambayo yameletwa na mja mwema, mjumbe mwema kwa mtume mwema. Wama huwa biqauli shairin, hii Qur'ani si maneno ya mshairi. Qur'ani si maneno ya mshairi. Qalilan ma tu'minun, wal ma'na qalilan tu'minun wa qalilan tadhakkarun, wa dhalika alqalilu min imanihim huwa annahum idha su'ilu min man khalaqahum qalu Allah. Yani walikuwa na sehemu kidogo wanaamini, kidogo sana, sehemu kubwa hawaamini. Wama huwa biqauli shairin, hii Qur'ani si maneno ya mshairi. Qalilan ma tu'minun, kidogo mnaamini. Wala biqauli kahinin, haya hii Qur'ani sio maneno ya kohani, kama vile mpaka hata leo hata ndani ya Tanzania wapo makafiri wanasema Qur'ani kitabu cha uchawi, kitabu cha majini, wapo wanaamini hivyo, na wenyewe wanajijua na wataniona kwenye mitandao, wanajijua hivyo, wanaamini, wanasema hivyo. Yani mtu anaamini kwamba Qur'ani kitabu cha majini, kasema nani? Kasema nani? Majini wenyewe walipoisikia Qur'ani walisilimu. Sasa majini wenyewe wamesilimu kwa kuisikia Qur'an, wewe unasingizia. Iblis ifrit min aljin, ni ifrit min aljin. Wala biqauli kahinin, hii Qur'ani si maneno ya kohani. Qalilan ma tadhakkarun, ni sehemu kidogo hii Qur'an, kidogo sana mnazingatia. Tanzilun, hii Qur'ani ni uteremsho min rabbil alamin, kutoka kwa Mola wa walimwengu. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ili kuwathibitishia wale kwamba Qur'ani si maneno mtume aliyotengeneza yeye, pamoja na kuwa Qur'ani imeteremka kwa Kiarabu na inasomeka kwa Kiarabu na imeandikwa kwa Kiarabu na aliyeteremshiwa ni Mwarabu, lakini Qur'ani ni maneno ya nani? Je, Muhammad aliweka yake katika Qur'ani? Isikilize hii Qur'an, isikilize hii aya ya 44 katika Suratul Haqa, sura 44 katika Suratul Haqa ambayo ni sura 69. Allah akasema walau taqawwala alaina ba'd al-aqawil. Walau, law ni harfu yufidu taqlila, angalau kidogo, hata kijiherufi au kijinukta angekiongeza Muhammad katika Qur'an. Walau taqawwala alaina ba'd al-aqawil. Qurtubi akasema takallafa wa ata biqawli min qibali nafsihi, kama Muhammad angeongeza katika hii Qur'an akayaweka yake yeye yasiyokuwa ya Allah, la akhadna minhu bilyamin, ningelimuangamiza kwa nguvu, yani ningelimuangamiza kiangamizo kikali sana. Thumma laqata'na minhu alwatin, kisha ningemkata mshipa. Watin ni nini ndugu zangu? Kwa nini Mwenyezi Mungu ameitaja watin? Wanasema katika Lisanul Arab ya Ibn Mandhur al-Ifriqi rahimahullah, anasema alwatinu irqul qalbi au irqun fil qalbi idha inqata'a mata sahibuhu. Watin ni mshipa upo katika moyo, mshipa huu ukikatika bas mwanadamu qalu, na madaktari hawawezi, ndio unaitwa watini.
Lakini ni mshipa ambao hata madaktari hawauoni. Anauona ni nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala akasema, walau taqawwala alaina ba'd al-aqawil, kama Muhammad angeongeza baadhi ya yake yeye akayatamka na kuyaongeza katika Qur'an kwamba hii ni Qur'an wakati si Qur'an, kama angeliongeza la akhadna minhu bilyamin bilquwwa walqudra, la akhadnahu bilquwwa, yani ningelimuangamiza kwa nguvu sana. Thumma laqata'na minhu alwatin, kisha ningemkata mshipa wa moyo. Qurtubi akasema yani niyata alqalb la ahlaknahu wa huwa irqun yataallaqu bihi alqalbu idha inqata'a mata sahibuhu. Maneno kama haya haya ameeleza Imam Qurtubi. Qala Mujahid, Mujahid akasema alwatin huwa hablu alqalbi alladhi fi aldhahri wa huwa an-nukha' fa idha inqata'a batalat alquwa wa mata sahibuhu. Watin ni mshipa upo katika mgongo, mshipa upo katika mgongo, ukikatika huu mshipa basi kila kitu kwa mwanadamu kimekwisha, kila kitu kimekwisha kwa mwanadamu. Haya, sasa Allah subhanahu wa ta'ala anasema thumma laqata'na minhu alwatin, ningemkata mshipa ambao ndio wa kuondoa maisha. Fama minkum min ahadi anhu hajizin, asingepatikana yoyote wa kumsaidia Muhammad kwa maangamizi haya. Fama minkum min, patikana mtu yoyote wa kumsaidia Mtume sallallahu alayhi wasallam, kwamba hapana, kwamba wangelisimama watu wakasimama wakaambia Mungu, huwezi kumuua huyu Muhammad, hii Qur'ani ameongeza yake. Hapana, asingelipatikana. Qur'ani inatoa challenge, inatoa tahaddi. Fama minkum min ahadin anhu hajizin, asingelipatikana yoyote angeliweza kumsaidia Mtume kwamba asiuawe. Wa innahu, hakika hii Qur'an, wa innahu, Qurtubi akasema yani alqur'ana latadhkiratun lilmuttaqin lilkhaifina alladhina yakhshawna Allah. Hii Qur'an ni ukumbusho, ni mawaidha kwa wale wanaomuogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Ukienda katika Suratul Baqara sura ya pili aya ya pili, Allah akasema fihi hudan lilmuttaqin, alif lam mim dhalika alkitabu, kwamba hii Qur'an ni muongozo kwa wacha Mungu, hudan lilmuttaqin. Ukimwona mtu hataki kuongoka, haitaki Qur'an, anaichukia Qur'an na ni Muislam lakini anaichukia Qur'an na anawachukia watu wa Qur'an, tia shaka katika uchamungu wake, kwa sababu uchamungu unatokana na nini? Na muongozo wa Qur'an. Aya za mwisho Allah subhanahu wa ta'ala anasema wa inna lana'lamu anna minkum mukadhibin, mukadhibina bilquran. Qala ar-Rabi', hakika ninafahamu kwamba baadhi yenu mnaipinga Qur'an. Subhanallah. Wa inna lana'lamu anna minkum mukadhibin, hakika ninajua hii Qur'an wapo ambao wanayoipinga. Wa innahu la hasra, hakika Qur'ani kuipinga itakuwa ni majuto, itakuwa ni majuto. La hasratun ala alkafirin, itakuwa ni majuto kwa makafiri. Makafiri siku ya Kiyama watajuta kwa nini hawakumwamini mtume kwamba ni mtume. Dunia nzima hawamwamini mtume, makafiri wote hawamkubali Mtume Muhammad, isipokuwa katika yale mambo ambayo wanayaona yanakwenda sawa sawa na science. Sema hapa Muhammad alisema kweli, basi silimu. Na sisi katika Uislamu tumefundishwa la ikraha fi din qad tabayyana ar-rushdu min al-ghayy. Sawa, katika sura Al-Baqara aya 256, la ikraha fi din, yani hakuna kulazimishana katika dini. Na aya hii inathibitisha kwamba Uislamu haukusimama kwa upanga kama wanavyoeleza maadui wa Uislamu. Sasa Allah anasema wa innahu la hasratun ala alkafirin, Qur'an hii itakuja kuwa majuto. Waqila hiya hasaratuhum fi dunya hina lam yaqdiru ala muaradatihi inda tahaddihim an ya'tu bi suratin mithli. Qur'an itakuwa ni majuto, ni pale ambapo hawakuweza kumpinga mtume kuleta sura ya kufanana nayo. Wa innahu la haqqul yaqin, yani anna alquran alazim tanzilun min Allah azza wa jalla fahuwa la haqqul yaqin. Qur'ani hii la haqqul yaqin ni yaqini ya kweli, ni yaqini ya kweli.
Mwishoni Allah akasema fasabbih bismi rabbikal azim. Qurtubi akasema fasalli li rabbika. Ibn Abbas akasema nazihi llaha ani sui wan naqais. Fasabbih bismi rabbikal azim, litukuze jina la Mola wako mtukufu kila wakati Muislamu, litukuze jina la Mola wako. Qurtubi akasema fasalli li rabbika, swali kwa ajili ya Mola wako. Abdullah ibn Abbas, ni tafsiri Abdullah ibn Abbas. Tafsiri nyingine ay nazihi llaha ani sui wan naqais, mtakase Mwenyezi Mungu, mtukuze Mwenyezi Mungu na umuepushe kutokana na sifa mbaya na upungufu wa aina yoyote, kwa sababu Allah sifa zake zote zimetimia, sifa zake zote zimetimia. Na ndiyo maana Allah akajisifia mwenyewe katika Qur'an, Qul, waambie Muhammad, huwa Allahu ahadun, Allah ni mmoja. Kabla ulimwengu haujakuwepo Allah ni mmoja, na kabla ya akhera haijakuwepo Allah ni mmoja. Kabla ya binadamu, majini, malaika, wadudu, wanyama, Allah ni mmoja. Lam yalid, huyu Allah hakuzaa. Lam yalid, hakuzaa. Abdullah ibn Abbas akasema kama waladat Maryam, kama Maryam alivyozaa. Alimzaa nani? Isa. Alimzaa Jesus. Haya, wenye wanasema Jesus, lakini ni nani? Isa. Lam yalid, Qur'an Suratul Ikhlas. Lam yalid, Allah hakuzaa. Abdullah ibn Abbas akasema kama waladat Maryam, kama alivyozaa Maryam. Walam yulad, Allah hakuzaliwa. Abdullah ibn Abbas akasema kama wulida Isa, kama alivyozaliwa Isa. Kwa hiyo hakuzaa wala hakuzaliwa. Kwa hiyo ni nani? Ni Mungu mmoja. Kwa hiyo yule ambaye wanasema ni Mungu, sio Mungu, kazaliwa. Kazaliwa na amezaliwa wapi? Pale Palestina. Mtume Isa kwao pale Palestina, na mama Isa na mama yake Isa pale kwao Palestina, na mama Maryam kwao pale Palestina. Nishafika mara mbili mimi Jerusalem, nishafika pale, nimefika maeneo mengi mpaka pale alipozaliwa Isa. Lakini hivi sasa pamejazwa misalaba, kuna misalaba mingi sana, sio nani kawatuma waiweke pale nyumbani kwao mama Maryam, ambao ni umamani kwa Isa, umamani kwa Isa, Maryam binti Imran, umamani kwa Mtume Isa ambao ni kwa babu yake, kwa sababu Isa babu yake mzaa mama yake ni nani? Imran. Na pale ndio kwao. 2019 nimekwenda mpaka nyumbani mlangoni, na imeandikwa kihistoria, lakini mlango ule haujafunguliwa, ni wa rangi ya kijivu. Yani ukifika tu pale mlangoni ukitazama tu, yani hapajafunguliwa miaka hiyo, ni marufuku. Wale Mayahudi hawafungui pale, lakini sehemu ambazo watu wanakwenda. Lakini hii mwaka jana 2023 mwezi wa 10 hatukuweza kufika pale kwa sababu ilikuwa ni mwaka mpya wa Mayahudi. Kuanzia leo naomba mfahamu, hii 2024 Mayahudi hawaijui, hawaitaki, wana mwaka wao wao, hilo mlijue. Na ndio ilikuwa Oktoba, ndio Disemba yao wao, na Jerusalem ilikuwa imejaa foleni sana. Nakumbuka siku moja tumetoka katika maeneo ya historia, yani hoteli yetu ilikuwa kama hapa na msikiti wa Mtoro, foleni, tumekaa saa nzima kwenye gari, bado tuna foleni. Mji ulikuwa umejaa, ulikuwa umejaa sana, sababu Mayahudi wote duniani walikuwa wamejazana pale, wamejazana pale. Kwa hiyo tukaishia katika baadhi ya maeneo, lakini Aqsa tumeingia ndani, sababu ndio ilikuwa swala zetu za jamaa zote pale, hasa salatu alfajr na salatu al-isha na salatu al-maghrib. Lakini alasiri na dhuhuri ilikuwa mara nyingi inatukuta katika maeneo mbalimbali, lakini maghribi, isha, alfajiri ilikuwa inatukuta pale. Sasa haya maeneo yote tumekwenda. Sasa fasalli fasabbih bismi rabbikal azim, fasabbih bismi rabbikal azim. Qurtubi akasema, Abdullah ibn Abbas akasema fasalli li rabbika, waqila nazzihi llaha anil su'i wan naqais, mtakase Mwenyezi Mungu Kutokana na sifa ya upungufu. Isa ni mwanadamu, amezaliwa katoka tumboni kwa Maryam, na alilia siku alipozaliwa. Mungu halii. Si mmenielewa vizuri? Si mmenielewa? Sawa. Mimi nimefika. Sawa. Huko kwa huyo Mungu mwenyewe huyo nimefika. Jamaa mnapigana kamba nyinyi. Kamba kweli kweli mwanangu. Na nimefika pahala ambapo Mayahudi, kwa sababu Mayahudi hawa Mayahudi hawa msikiti wa Aqsa ndani hawaingii. Wao wako nje ya ukuta wa Aqsa. Hawaingii kabisa. Na zulia la msikiti wa Aqsa kama unavyoliona la Qiblatain, na kama ile zulia la msikiti wa nini wa Makonde, zulia jekundu hivi hivi, rangi hii, kumejaa vigoda vingi sana, panasomwa sana Qur'an. Ndugu zangu, Mayahudi wanajua fika katika sehemu ambayo inawavutia hela sana kiutalii ni Masjidu Aqsa, ni Masjidu Aqsa, na Waislamu wanakwenda wengi sana, na wasiokuwa Waislamu wanakwenda, lakini Aqsa ndani hawaingii, na mle ndani huingii kama huna kitambulisho ambacho kina namba za visa. Kwa hiyo unakuwa kitambulisho umevaa hapa, unafika hapa, unaingia mlangoni, mwamba anakuwa ameshika mtutu namna hii, shika mashine hivi, na anakutazama, yani hacheki. Wengine wapo ni mademu kabisa, yani mademu wa Kiyahudi, ameshika hivi, kakunja uso namna hii, unaingia hivi, wala hakupigi risasi. Na unatoka msikitini, wale wa msikitini wanaotoka nao wameelekezwa mtutu namna hii, hawa wanaingia msikitini hivyo, sawa. Almuhimu unakwenda unafuata masharti, na panaswaliwa swala tano zote, swala tano zote, adhana inaadhiniwa. Hamjafika, mimi nimefika. Maana mara nyingi washamba wanakuwa wabishi, na ndio maana kuna roli moja imeandikwa mshamba haelewi. Kuna roli moja imeandikwa huku nyuma, mshamba haelewi. Na ni kweli. Hivi nikiwaambia ndugu zangu, tangu Mwenyezi Mungu alipoiumba Tanzania, hii airport ya sasa ya kisasa, kwa mara ya kwanza katika historia kuna sehemu imejengwa na serikali, sehemu ya kusalia Waislamu. Mnaijua hiyo? Hamwezi kuamini, sababu hamjafika airport wengine, na wengine mnafika hamswali, na utatokea katika watu watakaokuwa wabishi ni Waislamu ambao haiswali. Ukienda chooni tembea na mkojo tu. Lakini kuna sehemu imeandikwa prayer room, prayer room in English, in Arabic ghurfatul musallin au musalla, pameandikwa musalla, prayer room kwa wanawake na kwa wanaume, na amewekwa mabomba ya kutawadhia. Upande wa wanamume kama sijasahau ni mabomba 4 au 5, mnatawadha watu watano kwa pamoja na mnaswali. Sisi tumeelewana? Sasa nakwambia mimi kwa sababu pale ninapita sana kama nakwenda Tandale. Yaani mimi pale ninapita kama nakwenda Tandale. Sasa kuna sehemu ambayo usije ukasema oh, serikali bana hawajatuwekea sehemu ya kusali, mambo gani bana? Hawa watu hapana. Uliza, serikali imejali imani ya Mtanzania, nenda kaswali. Isipokuwa tu kanisa halimo, sababu hawa jamaa si wanaswali kwa msimu, si Jumapili mpaka Jumapili. Sasa watawekewa la nini pale? Lakini msikiti umewekwa, na kuna baadhi ya abiria wengine utamkuta hataki kukaa kule, utamkuta yuko zake huku anasoma Qur'an, mle mle mna Qur'an, na imewekwa miswala na ipo sehemu ya toilet. Mnataka nini baada ya hapo? Serikali namna inavyojali ibada yako, ushindwe wewe kuswali. Ndugu zangu, mkitaka kujua nyinyi mpo huru katika ibada Tanzania, sawa? Hebu angalia wakati wa alfajiri mnatoa mawaidha kwenye spika, kweli si kweli? Au si kweli? Hicho kitanda ndio jeneza lako, hiyo shuka ndio sanda yako. Ilikuwa hivi, ilikuwa hivi, kitu ambacho sio sahihi, lakini free. Mpaka wakati wa adhana panaadhiniwa, tunasali na tunanyanyua sauti kupitia vipaza sauti, tunasoma Qur'an, tunaleta kasida, sijui tunafanya vitu gani. Ni uhuru wa ibada. Mnataka nini? Kuna mtu kishazuiliwa kuvaa hijab? Kuna mtu kishazuiliwa kuvaa kanzu? Kuna mtu kishazuiliwa kufanya, yani ni free. Angalia hivi sasa, sawa, Naiona Kariakoo hivi sasa mwezi wa Ramadhani, kwa kushuhudia inapofika 10 la mwisho, na hivi sasa imeanza, inapofika 10 la mwisho, jeshi la polisi, Mungu awalipe baraka na kheri, huwa wanafanya ulinzi kwenye mitaa ya Kariakoo ya madukani. Kweli si kweli? Naam, watu wanafanya shopping. Mnataka nini? Serikali kufanya nini? Wewe kwa raha yako wewe unalindwa, unafanya shopping ya wanao, na kuna wengine wamekuja kununua maharage, na kuna wengine wanaamua sio kufanya nini, lakini mnapata ulinzi. Sasa fasabbih bismi rabbikal azim, litukuze jina la Mola wako mtukufu. Tukifirishe kusema subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah wallahu akbar, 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 subhanallah wa bihamdihi subhanallah alazim, subhanallah wa bihamdihi subhanallah alazim. Lakini kuna ule uradi wa mara 100, subhanallah wa bihamdihi subhanallah wa bihamdihi, unaofanya kwa siku mara 100, na ile la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Ukimaliza fanya istighfar kiasi unachoweza, astaghfirullah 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 au astaghfirullah alazim wa atubu ilayh, ama astaghfirullah alladhi la ilaha illa huwa alhayyul qayyum wa atubu ilayh. Fanya kiasi unachoweza, usisahau jambo la mwisho lenye nuru na kheri kubwa, salatu ala nabi. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad, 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 Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Kwa leo tuishie hapa na Suratul Haqa tumemaliza. Insha Allah kesho kutwa Jumamosi tutaianza sura nyingine tena insha Allah. Kesho ni Ijumaa, si ndio? Kesho ni Ijumaa. Kwa hiyo insha Allah nakukumbusheni, kesho ni Ijumaa, Saatul Ijaba. Mnakumbuka eh? Saatul Ijaba, tuombe Saatul Ijaba baada ya al-asr. Na Saatul Ijaba nyingine ndugu zangu, kesho Ijumaa, khatibu anapopanda kwenye mimbar kama alivyoeleza Ibn al-Qayyim al-Jawzi rahimahullah katika kitabu chake sawa al-Kafi, yani khatibu anapopanda tu juu ya mimbar, anapopanda juu ya mimbar na panapokuwa panaadhiniwa, huwa inawekwa ofa kidogo ya ijaba. Usitoe sauti kimoyomoyo, omba yako mpaka panaadhiniwa. Tumeelewana vizuri? Omba yako pale panapoadhiniwa, lakini inabakia wakati wa adhana dua inapokelewa. Baada wakati wa adhana panapoadhiniwa dua inapokelewa. Na kama panaadhiniwa na wewe ulikuwa unasali sunna na ile adhana imekukuta upo katika sunna, kama adhana inaendelea upo katika sijida, omba dua. Mambo mawili: kwanza, katika sijida dua inapokelewa. Pili ni wakati wa adhana. Wa amma fi sujud fa akthiru fihi dua faqaminu an yustajab. Ama kwenye sijida muombeni sana Allah, hapo ni pahala pa kujibiwa. Mmenielewa ndugu zangu? Nakupeni hivyo vitu, kuweni navyo, ishini navyo, sawa? Ni kama manake nakuwa kama vile mafundi cherehani. Wewe umepata kumuona fundi cherehani anavaa nguo nzuri? Naam. Umepata kumuona fundi cherehani anavaa kanzu nzuri? Umepata kumuona fundi cherehani anavaa suti nzuri? Akivaa nguo fundi cherehani inakuwa kama miezi miwili haijapigwa pasi. Ama fundi ujenzi, unapata kumuona fundi ujenzi anakaa katika nyumba nzuri? Ukienda nyumbani kwa unamtafuta labda una kazi na fundi, kumbe unakaa hapa. Yeye ndio nyumbani kwangu. Mbona hii nyumba mbovu hii? Vipi fundi? Ndio nyumbani kwangu. Hapa ndio nyumbani kwangu, nimepapenda. Na nyumba yenyewe imekaa, nibomoke nisibomoke, nianguke nisianguke. Sasa sisi mashaka tunakaa kama mafundi cherehani au mafundi ujenzi. Sasa nishakupeni vilinge, chukueni hivyo. Sawa? Chukueni, mtajeni sana Allah upate kuwa Habibullah. Upate kuwa Habibullah. Habibullah sio kujitangaza, hapana. Wewe kuwa na Allah, mtaje Allah, fanya mambo ya kheri kwa bayana na kwa siri.
Allah mwenyewe atakupenda. Na Mwenyezi Mungu katika arsh anawaambia malaika, nampenda fulani bini fulani, nampenda fulani binti fulani. Malaika wanasema ya Rabbi, huyu amefanya nini? Allah anawaambia mimi na mja wangu najua alichonifanyia. Malaika wanashuka ardhini, wanamtafuta huyu dada aliyofanya kheri, huyu kaka aliyofanya kheri. Wa fi dhalika falyatanafasil mutanafisun. Tumeelewana vizuri? Subhanakallahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaika. Tutaonana Jumamosi tena inshallah, na ndiyo tunalianza kumi la pili tena. Tupambane katika khairati na sadaqat, soma Quran, kuleta dhikri, salatu ala nabi, istighfar, salatu tarawih, kuwasaidia watu, kuwafanyia wema watu. Sawa sawa. Baitul Lahmi si kama vile Kariakoo, si Dar es Salaam kama ndio Palestina. Kwa ina maana Isa amezaliwa wapi? Kariakoo, ambapo ndio mjini, na mitume wote wamezaliwa mjini. Sawa. Haya, inshallah. Shukran Alhaji Chilala, jazakumullahu khair. Kwamba Mtume Isa alayhi salam amezaliwa Baitul Lahmi. Kwa Kiingereza wao wanasema Bethlehem. Bethlehem sio Bethlehem. Inawezekana Bethlehem ni matamshi ya Kiyahudi, Kiibrania, Kiibrani, sawa, Kiibrani, lakini ni Baitul Lahmi. Baitul Lahmi yani nyumba panapochinjwa nyama. Sasa ni nyama ya nini? Wewe usitafute jina tafsiri, inaitwa Baitul Lahm Bethlehem, sio Jerusalem. Tumeelewana jamani? Shukran, jazakumullahu khair.
Kuelimisha ndiyo sana, wanakataza ushirikina, wanahubiri yalo mema, faidika nuru njema, hata kama haujasoma, faidika utaelimika, mashekhe wake wa uhakika, mengi ya dini utafaidika.